Yo, mambo vipi? Hii hapa ni STL Media Tanzania. Asante kwa kutuchagua kuwa chaneli yako pendwa kwa vipindi tofauti tofauti ambavyo vinapanda hapa kwenye chaneli yetu. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu, naomba usubscribe hapo chini, bonyeza na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuona au kupata vipindi vyetu tutakavyokuwa tunavirusha hapa kila siku, kila baada ya saa. Na leo uko na mimi Chijo Mziwanda, na kipindi cha leo kinaitwa Tuongee. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki cha Tuongee nina mada hapa inasema hivi: mambo 7 anayoyataka mwanamke kwa mwanaume mwenye mapenzi. Kwamba mambo 7 anayoyataka mwanamke au anayoyapenda mwanamke kwa mwanaume wake ambaye ni mpenzi wake. Kwa hiyo leo nitaenda kukutajia mambo 7 ambayo mwanamke anayahitaji kwa mpenzi wake ambaye ni mwanaume wake. Jambo la kwanza ni chakula. Kwamba mwanamke anapenda kula. Hakikisha unampa chakula kizuri, ashibe vizuri sana. Wanawake wanapenda sana kula kula sana, kwamba hata ukitoka naye outing, nunulie vitu fulani, mpe yale yale. Anapenda sana hivyo vitu vya kula mwanamke. Hiyo ni ya kwanza. Alafu ya pili, mavazi. Mwanamke anapenda sana kuvaa. Yaani asikwambie kitu chochote, mwanamke anapenda sana kuvaa. Kwamba kila mwanamke anapenda nguo nzuri. Mpatie mavazi mazuri, mwanamke wako apendeze. Mpeleke shopping akanunue mahitaji ya nguo anazozipenda yeye. Hiyo ni ya pili. Halafu ya tatu, ngono, yani mapenzi. Wanawake wanahitaji quality sex. Sijui unanielewa? Mridhishe vizuri, hakikisha mpenzi wako anaridhishwa kitandani. Yaani wanawake wanataka quality sex, yani mapenzi yale ambayo hata hakiangalia kwenye movie haone mpenzi wangu ndo vitu ambavyo ananipa hivi. Kama unaona uwezi, nitafute hata mimi hapa nitakufundisha namna ya kumridhisha huyo mpenzi wako. Hiyo ni ya tatu. Alafu ya nne, caring. Mwanamke anapenda sana umkee, anapenda sana umkee. Kila mwanamke anapenda kujihaliwa kihisia, na kwenye matatizo yake usikosee hapo, kwamba hata ikitokea amepata tatizo fulani labda nyumbani kwao, jaribu kumweka karibu, mueleze kuwa hili tatizo litaisha. Caring, wanawake wanapenda yani umkee sana mpenzi wako. Hiyo ni ya nne. Alafu ya tano, security, ulinzi. Mwanamke yeyote hutamani ulinzi wa mwili wake. Umeona? Lakini pesa, ulinzi wake ni muhimu sana. Kwamba mwanamke mpe pesa ambayo anajua akienda sehemu yoyote atakuwa mlinzi, kwamba yani anajua hapa hata kama kikitokea kitu fulani ninaweza nikasolve kupitia hii pesa. Huo ndo unaitwa ulinzi, kwamba anakuwa tayari na ulinzi anao, kwamba anakuwa anajigadi. Hiyo ni ya tano. Halafu ya sita, kupendwa kwa msisitizo. Mwanamke hapendi upendo wa wasiwasi. Anatamani kuona nafasi ya uhakika kwako, kwamba mwanamke anapenda sana kuona kwako yuko peke yake, usije ukamuonyesha dalili zozote kwamba kwako kuna mtu mwingine yupo. I say, huyo mwanamke utampeperusha mapema sana. Yaani utampeperusha mapema sana, atatafuta tu mtu mwingine ambaye anajua kwake itakuwa ni chaguo sahihi. Kwa hiyo zingatia sana hilo. Mwanamke hapendi upendo wa wasiwasi, anatamani kuona nafasi ya uhakika kwako. Umeona? Hiyo ni ya sita. Alafu ya saba ambayo ndio ya mwisho, kusikilizwa. Umeona? Hakitaka kusema kitu, mpe muda, msikilize, zingatia malalamiko yake na hisia zake, kwamba si amekuja hivi anataka akwambie jambo, tenga muda, yani msikilize. Na kusikiliza mpenzi wangu, niambie, sema chochote ambacho unataka kuniambia, mimi nipo na kusikiliza. Umeona?
Anapenda sana hivyo vitu, msikilize. Hata kama jambo analoleta wewe ukilisikiliza unaona kabisa hili jambo mimi alikuwa na mantiki ya kunambia au alikuwa na sababu ya kunambia, wewe msikilize tu. Baada ya hapo wewe ndo utachagua kichwani mwako jambo ni la msingi au sio la msingi. Ila pale wakati anakwambia msikilize tu kwa umakini, yani msikie basi. Wanawake wanapenda sana hivyo vitu, wanapenda sana wanawake hivyo vitu. Yani ukiweza kuvifanya hivyo vitu ambavyo nimekwambia hapa, hivyo vitu saba hivyo, na kuhakikishia tu kwamba huyo mwanamke wako hatakuacha wala hatakuchiti. Sio, unanielewa? Eh bwana, ulikuwa na mimi hapa Chijo Mziwanda na hii ni STL Media Tanzania. Asante kwa kutazama hadi mwisho. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube hapo.